Kizuri Profesa Mgaya yuko hapa, ni swala la tiba asili. Unajua sasa kuna maneno mengi huko kwa Watanzania kwamba kuna dawa za tiba asili zinatibu saratani. Of course tumeona Uviko 19 tiba asili ilivyotusaidia. Kwa pia nataka kupitia bodi pia through NIMR pia, kwa hiyo tuone ni jinsi gani tutaweza kuimarisha au kuboresha mchango wa tiba asili katika matibabu ya saratani. Na hii narudia, mimi nimeambiwa stafeli linatibu saratani. Jamani wataalam, stafeli linatibu saratani au halitibu? Ndio swali langu. Tujibuni. Na kama linatibu saratani, linalotibu ni nini? Majani, tunda la stafeli lile yenyewe au ni magamba miti? Tutawaelekeza mwenyekiti wa bodi pia, of course NIMR ataweka hela, lakini na nyie mweke fedha za dev. Tunaposema leteni research agenda, kwa hiyo Ocean Road anaweza akaweka research agenda ya tiba asili na NIMR naye akaweka research agenda. Sasa mtuambie leo tena, kuna mtu mwingine naye ameniambia amegundua dawa waziri, akiweka tu inakata damu hapo hapo. Ndio mambo. Sasa hawa watu wanasema, nataka nyie wataalamu mnisaidie hawa Tanzania wanaoniambia waziri inaweza kutibu ukimwi kwa siku 7. Si ndio nyie wataalamu? Basi tuipeleke maabara mniambie kama inatibu au haitibu. Kwa hiyo na hili stafeli, na ndio swali langu, tusaidie mje na ushahidi wa kisayansi kama stafeli linatibu saratani au halitibu.